Wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na mimi nisiwe na mengi sana kusema, pamoja na kwamba nimepewa nafasi na cheo ambacho mwenye nacho yupo hapa cha familia, lakini nitoe shukurani. Bahati yangu nilipata mimi ni kama bahati aliyopata huyu Sheikh Hassan na Sheikh Hussein. Najua sisi tumezaliwa 70. Mimi nazaliwa Dar es Salaam. Sheikh Mohamed Nasro ndio wakati anawapa watoto majina, anawabariki na tende. Kachukuliwa mtoto mimi nimezaliwa na mama wa Kimwera, huko ni Makaramba Mbwari, lakini huko damu yangu mimi ni Mwera. Kwa hiyo yupo hapa basi Mohamed Kilolo yeye waliochomoka hapa na Ausi akatafuta mzigo huko wa Lindi, tukazaliwa. Chachama chachama, Shekhan akasema awe chukua, hakuna mpaka uchukue Mbwari na Karamba. Kwa hiyo tulipozaliwa zaliwa pale 70 Dar es Salaam, Sheikh Mohamed Nasro tukapelekwa watoto pale, kalishwa tende, ndo kanipa na jina hili Uwesu Muhammad. Kwa wengi muda mdogo mchache, swahiba wake ambaye amelala hapo, naweza kusema alikuwa ni wali Sheikh Mahmud Kiumbe. Nilikumba pale, nimepewa jina la mpenzi wake, hakukubali, umri mdogo sana, anibeba anatoka hija kunileta huko, akanilea yeye. Kufika pale Shelfana hakukubali, huu mjukuu ni wangu. Kakaa tumekaa kidogo, baada ya kunilea kaninyang'anya yeye. Sasa nasema kama pacha wangu huyu Sheikh Mahmud huyo huyo ambaye alikuwa hajazaa watoto, alimuoa dada yake Sheikh Kabeke, naye akawanyang'anya, akawachukua, wamelelewa na huyo huyo mtukufu tena Sheikh Muhammad Mahmud. Wewe ni kama pacha wangu, tumelelewa na mtukufu huyo. Nataka kuwaambia vijana kwamba hata hayo unaona tunayaenzi ikubahatikiwa ile kubarikiwa nyuma, hao walibarikiwa tokea nyuma, walilelewa. Unajua kushikwa na mashehe, alhamdulillah. Sasa hicho wanalifanya kile Sheikh Hassan, na mimi pia vile vile nilikamatwa pale na baba zangu, sing'oki kushika pale. Sasa nawaambia na vijana wa Ujiji, haya sifa ndio maana hata muumini yanaendelea, taratibu yanaendelea. Ni watoto mkibaki nyuma mnabarikiwa barikiwa, mtashika yale wazee. Mimi nafasi yangu ilikuwa ni hilo nimedokoa tu, lakini acha wa Sheikh Kiumbe wa Sheikh Ibrahim yupo hapo Kiumbe, huyu ndo alichukua jina la Sheikh Kiumbe mwenyewe, rafiki yake na nani, Sheikh Ibrahim walikuwa ambao kama anasema Sheikh Hassan wana hawaachani, ungesimama bwana lakini Kiumbe wa kujificha, mimi nimemtifua mauibua ndio hapa, na hawa ndio walitulialia sisi wote tuna kina Hassan hawa kina Hussein tukiwa wadogo, na kabla yeye kuna mkubwa wetu yuko hapo ambao umetuliwa kwa makozi, umetupiga fimbo, tuko mwanasongoro hapa. Simama kidogo bwana, utanisame sasa. Hawa tunajua tumepigwa fimbo na watu walitugonga gonga mafimbo, chukua mtu sasa karibu huko tuwe salamu neno ya kusema, alafu Kiumbe kampa mwenzako ndio umetupiga fimbo kweli kweli, tulikuwa chini na porini, tunapigwa fimbo tunayoko hapo, tunaenda kusoma. Leo tunakuwa na haya. Wewe Sheikh Kiumbe inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimefurahi sana kupata nafasi hapa kutoka kwa mtoto wangu Sheikh Uwesu katika kutoa historia ya alivyokuwa Sheikh Kiumbe na Sheikh Ibrahim. Kwa kweli ni hakika kama waliosema na waliotangulia, mimi leo na miaka 64. Kwa hiyo mambo mengi ya mji huu nayajua mengi sana. Alivyokuwa Sheikh Khalfani na Sheikh Muhammad ibn Kabeke, mapenzi yao yalikuwa ni makubwa, na Sheikh Khalfani alikuwa akitueleza alivyokuwa baba yake na Sheikh Ibrahim walivyokuwa. Kwa hiyo alivyokuwa akitueleza, alafu kumuona Sheikh Khalfani na Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke walivyokaa, hakika sisi tulifarijika tukajua hawa ni ndugu wa damu. Sheikh Kabeke mtoto wake watatu au wanne, kutokana na mapenzi ya baba yake ilibidi amwite, alipozaliwa amwite jina la Kiumbe. Kwa hiyo kwa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke kulikuwa Kiumbe mle ndani, wa kwanza kabisa katika vijana wa marehemu Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Huyu kijana Kiumbe, kifo chake alipigwa teke hapa na mtu mmoja hapo jirani yetu. Ile teke ikawa sababu ya kwenda akhera. Watu wakamwendea Muhammad Ibrahim Kabeke ili achukue hatua kutokana na mwanaye kupigwa teke na kusababisha kifo cha kuondoka duniani, lakini Muhammad Ibrahim Kabeke akasema hapana, muda wake wa kuishi duniani umefika. Kama ungekuwa haujafika basi angeishi, lakini hiyo imekuwa ni sababu tu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa heshima, naona muda umekwenda na wazungumzaji ni wengi, itoshe tu kusema kwamba bado tuna muda mkubwa usiku. Mimi naitwa Songoro Ali Mnukwa, pia ni kaka zake na kina Sheikh Hassan, Sheikh Hussein na Sheikh Wesu kama alivyosema, miongoni mwa watu walimuona wakati anazaliwa kule Dar es Salaam ni mimi. Nashukuru sana sana kwa kunisimamisha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Mheshimiwa Mbeba muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi.